Karibu ujione jinsi ambavyo unaweza kuvitumia hivi vitu vitatu katika kung'arisha meno yako yakawa meupe meupe kabisa ya kupendeza. Meno yako yanaweza kuwa na rangi ambayo hauipendi, pengine unashindwa hata kutabasamu mbele za watu na kuonesha meno kwa sababu ya rangi ya meno yako. Hauko comfortable na meno yako. Hii ni njia ambayo itakupa wewe furaha, kutabasamu, kucheka bila wasiwasi kwa sababu meno yako yatakuwa ni meupe meupe kabisa ya kupendeza. Kama na rangi ya njano njano au rangi nyingine yoyote ambayo hauifurahi sana, basi hii ni njia ambayo unaweza ukaitumia. Jinsi gani unaweza kuvitumia hivi vitu vitatu hapa kama unavyoviona. Hii ni baking soda na hii ni Colgate ya kawaida na hii huku ni ndimu au limao unaweza kutumia pia. Karibu jione jinsi gani ambavyo unaweza kuvitumia hivi vitu vitatu kwa kung'arisha meno yako. Cha kwanza kabisa unakata ndimu yako. Kisha ikata ndimu, chukua baking soda yako. Chukua baking soda yako weka kwenye chombo. Unaweza kuweka vijiko viwili au vitatu hivi. Baada ya hapo, kamua limao kwa ajili ya kuchanganya na hiyo baking soda. Mimina maji yako ya limao kwenye baking soda. Koroga mpaka mchanganyiko huu utengeneze mchanganyiko ambao unaweza kuwa kama baga fulani hivi. Changanya vizuri kabisa. Hakikisha mchanganyiko wako umekolea vizuri kabisa, maana kwamba vimechangamana vizuri kabisa hivyo vitu viwili kwanza, hiyo limao na baking soda. Naam, hii iko sawa. Baada ya hapo unaweza kuchukua kiasi kidogo cha Colgate. Wapo watu ambao wanatumia pia hii bila Colgate, lakini ukiweka na Colgate inakuwa vizuri zaidi. Wapo watu ambao wanatumia hii baking soda na limao peke yake. Hapa tunaweka Colgate kiasi fulani hivi, inategemea na wingi wa mchanganyiko wako wa kwanza. Kwa hiyo Colgate unaweza kuichanganya kwa kiasi kutokana na wingi wa huo mchanganyiko wako wa kwanza. Unakoroga kwa pamoja navyo vichangamane kabisa. Mpaka hapo tayari mchanganyiko huu umekamilika. Kama unavyoona vizuri ni kama dawa ya meno hivi nyingine ambayo ni ina ulaini fulani hivi. Kwa hiyo huu ni mchanganyiko wa baking soda, limao na Colgate. Jinsi gani unatumia sasa kwenye kung'arisha meno yako? Unatumia mswaki wako wa kawaida kabisa. Kwa hiyo hii itakuwa kama ni dawa ambayo wewe unaiweka kwenye mswaki wako. Kwa hiyo kama hashikiki vizuri, kumbuka nimekuambia kwamba unaongeza kiasi kidogo cha ili iweze kushikika kwenye mswaki, kiasi kidogo cha hiyo baking soda ili ni kubalance tu ili uweze kuwa ni paste fulani ambayo inashikika vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni dawa ambayo unaitumia kwenye mswaki wako. Unasugua mswaki wako, unasugua meno yako vizuri kabisa pande zote. Unasugua kwenda juu na chini. Usisugue zaidi ya dakika 2 hivi, unasugua kwa muda kidogo. Dakika 2 zinatosha sana katika kusafisha meno yako kwa kutumia. Usisugue kwa muda mrefu. Na baada ya kusafisha, hakikisha kwamba meno yako, kinywa chako umekisafisha vizuri kwa maji ya kutosha. Na usiitumie dawa hii kwa muda mrefu sana. Usitumie kwa miezi kadhaa kwa sababu inaweza kusababisha meno yako yakawa sensitive. Kama umeipenda video basi usisahau kusubscribe na ili uweze kupata nyingine nyingi za kijanja.